Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na utapata habari zetu za kiburudani na za uhakika zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi. Wema Sepetu siku ya leo ameamua kuongozana na mpenzi wake ambaye ni Whozu kuelekea hospitali ya Muhimbili, kwani alikuwa na appointment na dokta wake, na aliweza kuonana na huyo dokta wake, na baadaye alifanya baadhi ya vipimo na vipimo vilionyesha kwamba mtoto yuko salama na anaendelea vizuri. Kubwa zaidi, Wema Sepetu ameambiwa ujauzito wake kwa sasa umetimiza umri wa miezi 4.5, na aliweza kupewa listi ambayo itakayomfanya aweze kuishi vizuri na huo ujauzito wake, na kama atatimiza kila kitu kitaenda kuwa sawa. Listi ambayo dokta alimwambia Wema Sepetu aitimize ni kama hii. Aliambiwa ajiepushe na stresi na vile vile atumie muda wake mwingi kupumzika, kwani hiyo itamsaidia aweze kukuza ujauzito wake vizuri. Na vile vile ameambiwa asiwe anasafiri umbali wa masaa 2 au 3, kwani hiyo itapelekea ujauzito wake kupata tatizo. Kwa hiyo Wema Sepetu ameshauriwa apunguze safari ambazo zitamfanya awe anasafiri umbali mrefu kwa ajili ya usalama wa mtoto wake na usalama wa maisha yake kwa sasa hivi. Na Whozu ameahidi, yani amemwahidi Wema Sepetu kuwa atakuwa naye bega kwa bega katika hichi kipindi cha kulea huo ujauzito, na amemwahidi kwamba hili jambo lao likiweza kutimia atamfanyia bonge ya surprise, na yupo katika harakati za kumfanyia surprise ndogo ndogo ambazo Whozu ameona akizifanya hizo surprise zitaweza kumfanya Wema Sepetu aweze kuwa katika hali nzuri na aweze kuwa na furaha siku zote, kwani kuwa na furaha na amani inaweza ikapelekea Wema Sepetu kuondokana na hilo swala la stresi. Na dokta alimwambia kwa sasa unaonekana ni mtu mwenye stresi, kwa hiyo tumia muda wako mwingi kutengeneza furaha yako mwenyewe, kwani itakusaidia na ni kwa usalama wako binafsi. Baada ya Wema Sepetu kuposti hiyo taarifa katika ukurasa wake wa Snapchat, mashabiki wengi walionyesha furaha yao na wanaonyesha shauku kubwa kumwombea Mwenyezi Mungu Wema Sepetu aweze kumpata huyo mtoto wake salama, kwani ni moja kati ya wanawake ambao wamepitia katika wakati mgumu kupata huu ujauzito. Wewe kama shabiki usisahau kutuachia maoni yako ndani ya comment section na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.